Na Alex Ngai, mjumbe wa kamati wa klabu ya Young Africans ambaye nimezoea kumuita Malume. Siku hii ya leo Ijumaa, pengine utukumbushe cha ngapi leo?
Leo bwana mimi hata waga sihesabu. Nasema hiki 11? 10, 11.
Kumi
Ila kwa sababu mimi ni Answar Sunna leo 12.
leo 12. Nzuri sana. Alex Ngai, tukiwa bado tunahesabu siku kuelekea katika mchezo mkubwa sana baada ya miaka 25 kwa klabu ya Young Africans kucheza robo fainali na moja kati ya timu kubwa sana ambazo nafikiri tangia draw ilipofanyika imeacha maswali mengi sana kwa Young Africans kama inawezekana kumtoa mtu ambaye wengi wao walikuwa wanamtabiria makubwa sana msimu huu kuingia fainali na kama inawezekana kubeba kombe lenyewe. Anaenda kukutana na wananchi ambao walifuzu kwa kumtoa CR Belouizdad goli 4 Mwarabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Cha kwanza bwana, sisi nadhani maandalizi yetu yanaendelea vizuri kabisa kuelekea kwenye mechi hiyo kubwa. Nadhani ndio mechi kubwa na inayotazamwa zaidi kwenye hatua hii ya robo fainali kuliko mechi zote ambazo zinaenda kuchezwa robo fainali. Zinaenda kukutana na klabu kubwa. Tutakutana na Mamelodi, klabu ambayo kwa miaka ya karibuni imekuwa na matokeo mazuri sana kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika pamoja na mechi za ligi nchini South Africa. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu ngumu. Kwa kweli yes, timu ngumu, ila lakini hii ni Young African. Nadhani kama utakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi, hii sio Yanga ya kipindi kile ambayo iliwahi kukutana na Mamelodi, ambapo mechi ya kwanza ilifanyika South Africa tulifungwa 3-2. Mechi ya pili ikaja kurudiwa CCM Kirumba mjini Mwanza, iliisha kwa 3-3. Nadhani kwa Yanga ile na Yanga hii ziko tofauti. Naweza kusema hii ni Yanga bora zaidi. Kuanzia ya msimu uliopita na msimu huu ni Yanga bora zaidi kwangu tangu nimeanza kuishuhudia. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, sio kwetu tu, kwa pande zote mbili, kwa sababu na sisi tuna kikosi bora.
Mna kikosi bora na itakuwa ni mechi ngumu sana. Pengine hiki ambacho kimefanywa na kocha wa Mamelodi Sundowns Mokwena kwa kutoa taarifa ya wachezaji wake muhimu kuwa na majeraha ambayo yamewafanya kutojumuishwa katika kikosi cha Bafana Bafana South Africa ambao jana wamecheza mchezo wao wa kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Ni moja ya sababu inayoashiria ubora wa Young Africans upo kwa hali ya juu kwa kiasi gani mpaka kupelekea kufanya juu chini wachezaji wake wote walioitwa katika kikosi cha South Africa kurejeshwa kwa ajili ya uangalizi zaidi kuelekea katika mchezo huu.
Kiukweli walimu wote wa vilabu wanapokuwa ratiba inaonyesha kwamba kuna mechi ngumu wanaenda kukutana nayo mbele, huwa wanajaribu kufanya mambo yoyote lolote linalowezekana ili kuweza kuwatunza vizuri wachezaji wao. Kwa mfano hata mimi mwenyewe ningelikuwa ni mwalimu wa Young African, kwa kweli ningeweza kufanya jitihada zozote zile za kuweza kubakisha wachezaji wangu wasiende kwenye national team, lakini kwa sababu sasa ni lazima sasa mchezaji akaitumikia timu ya taifa, kwa hiyo inakuwa haina jinsi. Ila naona tu kwao wameweza kutumia mbinu hizo za kuweza kubaki na wachezaji wao. Sisi tuliwaruhusu kwetu wameenda kwenye national team vizuri kabisa, na makubaliano ambayo yapo sisi na shirikisho kwamba wachezaji wetu watarejea baada ya mechi moja. Kwa sisi maandalizi yanaendelea, yani yanaendelea tena, ni maandalizi mazito kabisa, na niwatoe hofu wapenzi, wanachama na mashabiki wa klabu hii kubwa kabisa ya Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Tunaenda kufanya vizuri kwenye hii mechi sababu tunacheza nyumbani na tuna kikosi bora ambacho kina uwezo wa kuamua matokeo muda wowote wakati mechi inaendelea. Niwaombe tu waendelee kujitokeza kwa wingi, wanunue tickets zao kuelekea kwenye mechi hii. Hizi mechi kama hizi zinakuwa ni historia. Nakumbuka sasa ulifanya interview na mimi kuelekea kwenye mechi ya finali ya Confederation Cup msimu uliopita dhidi ya USM Alger, sio?
Yeah. Yeah.
Nilikueleza kwamba haya matukio ya design hii huwa yanachukua muda sana kujirudia. Inaweza ikachukua muda sana tena sisi kuja kukutana na Mamelodi kwenye hatua kama hii.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa ni kwamba wananchi wachangamkie hii fursa ya kuweza kununua tiketi zao haraka. Ikiwezekana tupige full house pale Benjamin Mkapa tarehe 30.
Naamini tutapata matokeo.
Lakini mjumbe, watu wamekuwa wakibeza sana hiki mlichokifanya kwa kutoa fursa kwa wananchi kwenye upande wa mzunguko kuingia bure na kuacha hizi nafasi zingine kununuliwa kwa ticket. Nini hasa mmekilenga na kwa nini watu wengi mashabiki wamekuwa wakibeza kwamba it's a free time kwa ajili ya wananchi kujaza, kwa sababu mngewawekea tiketi pengine wasingeweza kujaza uwanja wa Mkapa?
Mimi kwenye hilo sitaki kulizungumzia sana, ila tu labda niwaambie tu, maanake wanaokosoa zaidi ni hao wachambuzi wanaokosoa, lakini mimi niwaeleze tu, hakuna bure, haiko bure. Ukiona hivyo ni kwamba kuna biashara ambayo imeshafanyika kuelekea kwenye mechi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga waendelee kuchangamkia fursa hiyo ambayo imejitokeza, na vile vile wanunue tickets zao zote. This time naamini watajitokeza wengi zaidi kwa sababu tuna kikosi kizuri na tunaenda kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri kabisa kuweza kuitizama. Utakuwa ni mtoko siku ya Jumamosi. Wajitokeze kwa wingi, waje support klabu yao. Naamini tutapata matokeo ambayo yataweza kutusaidia kwenda hatua inayofuatia ya nusu finali.
Mnacheza na Mamelodi, timu ambayo rais wa klabu ya Young Africans ameitabiria kuingia fainali. Kauli yako hapo unaiweka vipi?
President yeye ni mtu wa mpira, na ukiacha tu kuwa ni kiongozi wa Young African, lakini yeye mwenyewe amecheza mpira, umeona, na anaujua mpira vizuri. Ni moja kati ya timu ambayo ameipa nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa ama kucheza finali. Lakini naamini na sisi wenyewe tumeshaingia kwenye michuano hii. Ukishaingia kwenye michuano hii mpaka pale utakapoishia, sehemu yoyote utakayoishia ndio shughuli yako inakuwa imeishia hapo, lakini malengo yote yanakuwa ni yale yale kwamba wote tunatetea taji, tunagombania taji. Kwa hiyo naamini ni kwamba na sisi tuko kwenye mbio hizo za kuwania taji la Afrika kwa upande wa vilabu. Niweze kusema tu wala sitoshangaa na wala haitokuwa ajabu kwa upande wangu kuona Young Africa nikienda kucheza fainali kwenye michuano hii.
Bahati ilikuangukia, nakumbuka mara ya mwisho kipindi CR Belouizdad anatoka hapa kwa goli 4, wewe ndio ulihusika kama chaguo la kuwapokea, kuwaonesha kila kitu ambacho kinahusiana na malazi ya klabu. Safari hii mjumbe, tuweke wazi, bahati ipo tena kuwapokea Mamelodi ama tumtarajie mjumbe kukiongoza kikosi kuelekea Pretoria katika mchezo wa marudiano?
Mimi binafsi tu kwenye kuna baadhi ya staff wa Belouizdad ni marafiki zangu.
Ndio.
Kwa hiyo hata wakati tunamaliza mechi kule, wakati wanajiandaa na mechi ya kuja kucheza hapa Dar es Salaam, walinijulisha mapema tu kuniambia kwamba tunakuja Dar es Salaam, tunaomba tufanyie mpango wa sehemu za ambazo tutafanya mazoezi.
Ndio.
Umeona, wakanipa ratiba yao jinsi watakavyofika na idadi ya watu na wanahitaji gari ngapi. Tukaambia ina shida, kwa hiyo tukasimamia vizuri, jambo likaenda vizuri. Lakini niliwaambia kabisa, niliwaambia kwamba Dar es Salaam ni kwa moto, mtafungwa tu. Sisi Mamelodi wakija tutawapokea vizuri kabisa bila tatizo.
Tutoe wakija, tunamzungumzia mjumbe wa kamati.
Ndo nasema wakija nitawapokea vizuri kabisa na nitakuwepo inshallah kwenye maandamano ya kuwapokea mpaka watakapofikia.
Ndio.
Ila kufungwa watafungwa.
Kufungwa atafungwa.
Watafungwa.
Kuna mmoja ya shabiki ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye leo, anakuambia kwamba ni ngumu yeye kutabiri Yanga kufuzu, lakini ana uhakika wa 100% Yanga kupata matokeo hapa.
Sasa inategemea ni kwamba tumepata matokeo ya aina gani, lakini sasa kama tumepata matokeo ya kuridhisha kama yale tuliyopata na Belouizdad, kwa nini tusivuke? Kwa sababu mimi ninachokueleza tu kiukweli kabisa, Young African ina uwezo wa kuqualify hata kwa kushinda kwa goli moja. Ina uwezo wa kuqualify kwa sababu tuna kikosi bora, tuna timu nzuri sana this time.
Yanga hii. Lakini pressure imekuwa kubwa sana kutokana na majeraha ambayo wachezaji wako nayo. Pacome tunaambiwa ni 50-50. Yao yao 50-50, na sasa hivi Khalid Aucho ndo anarejea kidogo kidogo. Hatuna uhakika bado wa taarifa kama ni rasmi watakuwepo ama hawatokuwepo. Kukosekana kwao ikitokea inaathiri kiasi gani, na ikitokea wapo inaongeza morali kiasi gani?
Ripoti ya madaktari imeshafika kwetu, kwa hiyo tunaifanyia kazi na wachezaji wanaendelea kupata treatment kupitia madaktari bingwa wanajihusisha na masuala ya michezo nchini, wale ambao wapo. Kwa mfano mtu kama Aucho, umeona mtu kama Yao bado anaendelea kupata matibabu, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi ijayo naamini watakuwepo.
Ndio.
Vile vile Pacome yuko na national team ya Algeria, ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
So na yeye mwenyewe naye bado kuna uangalizi ambao unaendelea, ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaa sawa na tutakuwa nao kwenye mechi inayokuja dhidi ya Mamelodi. Ila niendelee tu kusisitiza wananchi wajitokeze kwa wingi, wanunue tiketi zao.
Natabasamu sana.
Naamini kabisa tutapata matokeo, wasiwe na wasiwasi kabisa, waondoe pressure.
Hii taarifa mjumbe wa kamati ya kupata matokeo naitoa kwa tabasamu kweli kweli.
Tuna timu nzuri, hakuna kingine. Tuna timu nzuri, hatuna makando kando. Sisi waga tunacheza mpira tu ambao umenyooka. Nikuhakikishie tu Bwana Pablo, tutapata matokeo na usishangae kabisa tukapata matokeo bora zaidi ambayo yakatuvusha kwenda nusu finali.
Pengine unaungana na kauli ya waziri mkuu, waziri wa michezo sorry, ambayo inasema kwamba ni marufuku kuvaa jezi za timu pinzani ambazo Yanga atakutana nayo pamoja na Simba ambao atakutana nayo.
Tukumbuke na sisi tutaenda South Africa. Kwa hiyo tunatakiwa ni kwamba afu huu ni mpira. Umeona, mpira sio uadui.
Ndio.
Mpira ndio urafiki, unajenga undugu. Pamoja ni kwamba na Utanzania wetu tulionao, umoja wetu ambao tunatangaza kuelekea kwenye mechi hizi, lakini tu tunatakiwa ni kwamba tuangalie pia upande wa pili, kwa sababu sisi wenyewe pale Pretoria tutakapoenda kucheza mechi itakuwa jina tu kwamba tuko ugenini, lakini tutakuwa kama tuko nyumbani, sababu tuna Watanzania wengi sana ambao wanaishi South Africa na wengi sana ni manazi na wafuasi wa Young African. Kwa hiyo watajitokeza kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo tunataka tuangalie pande zote mbili, ila naamini tutawapokea vizuri Mamelodi na watapata mapokezi yaliyo bora kabisa na watu wao watakao kuja nao, hata kama kuna South Africa ambao wako nchini Tanzania ambao watajitokeza kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao, haina tatizo. Tutawapangia tu utaratibu mzuri wa kukaa uwanjani na mpira utachezwa na utamalizika kwa amani, lakini naendelea kusisitiza tena, watafungwa.
Msisitizo.
Yes, watafungwa tu.
Bao la mama limeongeza hari kiasi gani? Milioni 10.
Tunamshukuru mama kwa kuendelea kusapoti hizi timu ambazo zinawakilisha nchi. Kwa kweli tunamshukuru sana, lakini na sisi tunaendelea kumwahidi tutaendelea kufanya vizuri ili kuweza kuweka alama kubwa sana kwenye soka, hasa kwenye kipindi hiki cha uongozi wake.
Nakumbuka mara mwisho mmeenda South Africa, Marumo kaja hapa kala chuma mbili, na kule mmeshinda mbili. Hali ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wenu. Ikitokea mmepata ushindi hapa nyumbani, tutarajie kitu kama kile kujirudia kwa mashabiki? Nakumbuka ilikuwa basi moja kama sikosei. Safari hii ni klabu bingwa, mashindano makubwa na ni timu kubwa kama Mamelodi mmeifunga hapa. Mashabiki, pengine ongea na mashabiki wa Young Africans, watarajie uongozi wao kufanya kitu kikubwa zaidi na walichokifanya mara ya kwanza.
Ni nadhani kuna program inaendelea ya kuhusu mashabiki ambao watakaohitaji kuelekea South Africa kuungana na timu.
Yeah.
Nadhani taarifa itatoka ndani ya siku mbili hizi hizi.
Yeah.
Lakini cha msingi kwanza sasa hivi hatuangalii kwanza mechi ya marudiano, tunaangalia mechi hii ambayo ipo usoni siku ya Jumamosi ya tarehe 30. Tupate matokeo kwanza, alafu mambo mengine yatafuata na matokeo yatapatikana tu.
Kila sentensi inamaliziwa na matokeo.
Ya, ni lazima tushinde, hakuna namna. Ya, ni lazima tushinde.
Tupo katika mwezi wa Ramadhani, wachezaji wanafunga na ni mchezo muhimu, haitoathiri kwa namna moja ama nyingine.
Japokuwa ni imani, lakini mwisho wa siku
Maana huwezi ukawa na mchezaji kama Mkenge anafunga na anatarajia acheze.
tutajaribu kuwaomba wale ambao wako kwenye swaumu, basi hata ikiwezekana siku hiyo moja waweze kuachia ili tuweze tufanye kazi, then baada ya hapo tutalipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo huyu ambaye tunayemuomba siku zote, na yeye ni kwamba anasamehe.
Moja tu. Yeah.
Nadhani tutajaribu tu kuongea na wachezaji ambao wako kwenye swaumu ili tuweze tufanye hiyo kazi ambayo itakuwa inatukabili mbele yetu. Baada ya hapo mambo mengine yataendelea, na inshallah tutashinda hiyo mechi.
Nani unamtamani finali? Maana ushanihakikishia nafasi ipo.
Tunazungumzia robo finali ambayo tupo sasa hivi, lakini naamini kabisa tutaqualify kuingia nusu finali. Yeyote na aje, kwa sababu hii ni michuano mikubwa na hatua tuliopo sasa hivi ni hatua kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo yeyote atakayekuja si tutampokea.
Na tutacheza naye bila matatizo yoyote.
Neno lako la mwisho kwa wananchi?
Niombe tu wananchi waendelee kuisupport klabu yao, wanunue tickets zao kwa wingi, na ikiwezekana kabisa zile nafasi ambazo zimetangazwa za fursa, tuvae jezi zetu za Young African ili tuweze kujitambulisha kabisa kwamba sisi ni wananchi na hii ni klabu ya wananchi.
Ndio.
Wa South Africa wajue kabisa kwamba wanacheza na klabu kubwa zaidi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Yanga anaiogopa Mamelodi ama Mamelodi anaiogopa Yanga kwa hatua iliyofikia?
Nadhani wao ndo wanatuhofia. Sisi hatuwezi kumhofia kwa sababu sisi tumecheza fainali msimu uliopita kwenye CAF Confederation Cup.
Hiyo ni kauli ya mjumbe wa kamati wa klabu ya Young Africans kwamba Mamelodi ndo wanaiogopa Young Africans na si Young Africans kuiogopa Mamelodi. Usahihi zaidi tutaupata siku ya tarehe 30 majira ya saa 3 usiku, na mchezo huo ukitarajiwa kuisha majira ya saa 5 kasoro. Itaashiria nini kuelekea katika mchezo wa marudiano? Mimi na tufahamu. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.